Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Oktoba 12, 2023, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele kwa habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema waliorudia shule baada ya kujifungua wafikia 8,000. Wanafunzi waliorudia shule baada ya kujifungua wafikia 8,000. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 4. Lakini siri ya kuongezeka makalio na matiti. Siri ya kuongeza makalio na matiti. Sasa ni hospitali ya Mloganzila inafanya kazi hiyo ya kuongeza makalio na matiti. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini kiwanda cha meli kujengwa Kigoma. Ni maendeleo sasa mkoa wa Kigoma. Kiwanda cha meli na meli kubwa kutengenezwa katika mkoa huo. Habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 7 gazeti lako la Mwananchi. Lakini Zeki yatupa mapingamizi ya CCM na ACT. Zeki yatupa mapingamizi ya CCM na ACT. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema utajiri wa watu wa Dar waongezeka. Hiyo ni takwimu na tathmini, utajiri wa watu wa Dar waongezeka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele. Gazeti la Majira ni gazeti la huru la kila siku, linaanza na habari inayosema Profesa Mkenda akutana na wamiliki wa shule binafsi. Huyo ni Profesa Mkenda waziri, akutana na wamiliki wa shule binafsi. Lakini Benki ya Dunia yaahidi kuendeleza ushirikiano na BOT. Benki ya Dunia yaendeleza ushirikiano na BOT. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini bado kuna habari inayosema wahukumiwa miezi 6 jela kwa kuzamia Afrika Kusini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wahukumiwa miezi 6 jela kwa kuzamia Afrika Kusini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema matunda ya Samia India haya hapa. Hiyo ni ziara ya Rais Samia nchini India. Sasa gazeti lako la Majira linakuletea matunda na mafanikio makubwa ambayo Rais Samia ameyapata kutokana na ziara hiyo. Lakini bado kuna habari inayosema akaribisha wawekezaji wa India kuwekeza nchini. Huyo ni Rais Samia, ikiwa ni pamoja na ziara yake nchini India, awakaribisha wawekezaji wa India kuwekeza nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mpango asisitiza kuacha kuuza korosho ghafi nje. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango asisitiza kuacha kuuza korosho ghafi nje. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti la Majira linaandika Rais Mwinyi aipongeza serikali ya Finland. Huyo ni Rais Mwinyi. Kuna nini huko sasa? Aipongeza serikali ya Finland. Hiyo ni habari kubwa nayo kwenye gazeti lako la Majira, inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema TIC kusajili uwekezaji wa shilingi trilioni 35 kila mwaka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado ni habari kubwa zinaendelea, ni ziara ya Rais India yaleta neema. Hiyo ni ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini India yaleta neema. Lakini Benki ya Dunia yaendelea kuifagilia Tanzania kwa kusimamia uchumi. Benki ya Dunia yaendelea kuifagilia Tanzania kwa kusimamia uchumi. Lakini kuna habari ukurasa wa 3, kortini kwa kumpa ujauzito mwanaye wa kumzaa. Hii ni habari ya kushangaza kidogo. Mtu mmoja afikishwa kortini kwa kumpa ujauzito mwanaye wa kumzaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Samia kama star India. Hii ni kama picha, Samia ni kama star nchini India. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Dr. Samia kivutio siku ya mtoto wa kike duniani. Dr. Samia kivutio siku ya mtoto wa kike duniani. Hiyo ni habari nayo inatufungia kurasa za mbele za gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika wasichana 18,708 warudi shuleni baada ya kujifungua. Huu ni mpango wa kurudisha watoto wa kike waliopata ujauzito, sasa waliojifungua 18,708 warudi shuleni. Lakini JK amsifu Samia miradi kukuza uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. JK amsifu Samia miradi ya kukuza uchumi. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema serikali yatoa siku 14 taarifa ya madai ya watumishi.
Serikali yatoa siku 14 taarifa ya madai ya watumishi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Samia ajivunia kasi ya uchumi. Samia ajivunia kasi ya uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Inaendelea, asema usipowekeza Tanzania unakosa mengi. Ataja maeneo 6 yanayovuta wawekezaji, aishukuru nchi ya India. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 inasema bilioni 81 kujenga mizani ya magari kwenye mwendo. Bilioni 81 kujenga mizani ya magari kwenye mwendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3, Tanzania kutawala ujenzi wa meli maziwa makuu. Ni baada ya kujenga kiwanda cha meli nchini Kigoma kwa ajili ya kuisapoti ziwa Tanganyika na kujenga meli kubwa katika ziwa hilo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mpango aita wawekezaji korosho, ataja mikakati. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Mpango aita wawekezaji korosho, ataja mikakati. Lakini kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema maagizo matatu ya CCM kwa Wizara ya Kilimo, wakulima wakijiandaa msimu mpya. Haya ni maagizo matatu ya CCM Wizara ya Kilimo. Lakini kiwanda cha kuunda meli kujengwa nchini. Hii ni habari huko kutokea Kigoma, mwisho wa leri, kiwanda cha kuunda meli kujengwa nchini. Lakini serikali ya saini mkataba wa kampuni ya Uturuki kutekeleza mradi huo Kigoma. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa asema pia miradi ya ujenzi wa meli mbili ya mizigo Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika itatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 626. Huu ni mradi mkubwa kuweza kufanyika katika mkoa wa Kigoma, ikiwemo mradi wa kutengeneza meli pamoja na kiwanda maalum cha kutengenezea meli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa pili inayosema Bashungwa atoa siku 14 kivuko cha MV Mara kikamilike. Huyo ni Bashungwa anatoa siku 14 kivuko cha MV Mara kikamilike. Lakini bado kuna habari inayosema ziara ya Samia nchini India. Gazeti lako la Tanzania Yetu bado linaendelea kufuatilia kwa kina ziara ya Rais Samia nchini India. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Mpango kusafirisha korosho ghafi mwisho 2026. Lakini bado kuna habari inayosema Bashungwa amshukuru Rais Samia kutoa fedha za ujenzi kivuko MV Mara. Bashungwa amshukuru Rais Samia kutoa fedha za ujenzi kivuko MV Mara. Wasichana 7995 waliokuwa wameacha shule warejea. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini ziara ya India imelipa. Ile ni ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, inasema ziara ya Rais Samia nchini India imelipa. Uhakika wa soko la mbaazi tani 200,000 kwa mwaka wapatikana. Korosho iliyobanguliwa nayo kuuzwa India bila kutozwa kodi ya asilimia 35 ya korosho ghafi. Kituo cha kibingwa cha upandikizaji figo na ini kujengwa nchini Tanzania. Hayo ni madaktari kutokea nchini India waliobobewa kuhusiana na masuala ya figo na ini. Sasa kituo cha upandikizaji cha jengwa nchini Tanzania. Hiyo yote ni kutokana na ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini ujenzi wa jengo la maliasili na utalii Dodoma wafikia asilimia 99.9. Huku kuna habari inayosema shilingi bilioni 626 kujenga meli mbili kiwanda cha meli ziwa Tanganyika. Hiyo ni habari nchini Kigoma na ni neema kubwa na fursa kwa wawekezaji. Sasa ni kiwanda cha meli na meli na ugharimu bilioni 626 kujengwa nchini Kigoma, ukiwa ni moja wa mradi mkubwa sana kuweza kutokea nchini Kigoma. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Alhamisi ya leo, linaanza na habari inayosema fursa kibao ziara Rais Samia India. Fursa kibao ziara ya Rais Samia India. Maagizo matatu ya CCM kwa Wizara ya Kilimo msimu mpya. Lakini soko la mbaazi tani 200,000 kwa mwaka lapatikana nchini India. Lakini korosho nazo zapata soko huku huduma kibingwa za afya zaja. Lakini meli mbili za mizigo kiwanda cha kuunda meli kujengwa ziwa Tanganyika. Uamuzi wa Rais Samia wamkomboa mtoto wa kike. Lakini Bashungwa atoa siku 14 kukamilishwa kwa kivuko cha MV Mara. Hizo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Oktoba 12. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye gazeti lako la Dira, Samia aandaliwa dhifa ya kitaifa Ikulu India.
Hicho ni chakula cha usiku nchini India. Rais Samia aandaliwa dhifa kubwa Ikulu India. Lakini Dr. Biteko baada ya miezi 6 tatizo la umeme litaisha. Huyo ni Dr. Biteko atoa ufafanuzi, atoa na taarifa baada ya miezi 6 tatizo la umeme litaisha kabisa. Lakini rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ampongeza kwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Huyo ni Rais Kikwete ampongeza Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu na ni waziri pia wa nishati. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini CCM yatoa maagizo matatu kwa serikali. CCM yatoa maagizo matatu kwa serikali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema bilioni 81 kumaliza foleni mizani nchini. Bilioni 81 kumaliza foleni mizani nchini. Lakini Royal Tour yaleta mafuriko. Royal Tour yaleta mafuriko. JNIA Terminal 2 kufanyiwa maboresho makubwa. Lakini kituo cha wagonjwa afya ya akili kujengwa Chamazi. Mtanzania akwa tuzo ya Malkia Elizabeth wa pili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini 2100 waua. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tunaanza kuliangazia gazeti lako la Majira lenyewe kwenye michezo linaandika kuiona Simba Al Ahly boku 7 tu kwa Mkapa. Hii ni African Super League. Sasa viingilio vyatangazwa kuiona Simba na Al Ahly ni buku 7 tu kwa Mkapa. Hamasa ya AFL kuzinduliwa Jumamosi Coco Beach. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye michezo. Simba Yanga rasmi kurejea kwa Mkapa. Baada ya uwanja Mkapa kufanyiwa marekebisho kwa muda kidogo na sasa Simba Yanga mechi kubwa kurejea kwa Mkapa. Sasa hii ni mechi ya Simba na Al Ahly ni buku 7 tu kwa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye spoti Tanzania leo, gazeti lako la Tanzania leo kwenye michezo na lenyewe linaandika funga kazi mechi ya Simba Al Ahly kuziona ni buku 7 tu kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa imetawala kwenye vichwa vingi vya gazeti kwenye kurasa za michezo. Lakini Gamondi apiga hesabu makundi Afrika. Huyo ni kocha wa Yanga Gamondi apiga mahesabu makundi Afrika. Lakini Mpoto kunogesha kilele cha Mwenge wa Uhuru. Hapo ni kwenye burudani, Mpoto kunogesha kilele cha Mwenge wa Uhuru. Lakini kimataifa, Sancho Ten Hag bado chui na paka. Huyo ni Sancho na kocha Ten Hag bado ni chui na paka. Lakini Ronaldo atamani kucheza kombe la dunia 2026. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye habari za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika ratiba ya makundi AFCON 2023 leo. Tanzanite yaifunga Nigeria. Radhi ni habari inayosema Tanzanite kuifuata Nigeria baada ya ushindi mnono dhidi ya Djibouti kwa kuipiga goli 7. Sasa ni zamu ya Nigeria. Lakini Gamondi akiri aifikiria Azam FC. Gamondi aifikiria Azam FC. Mwakinyo atunishia misuli TPBRC. Hiyo ni TPBRC baada ya kuifungia Mwakinyo mwaka mmoja na kumpiga faini ya shilingi milioni 1. Sasa Mwakinyo aitunishia misuli. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini Tanzania Leo, gazeti la Tanzania Yetu kwenye michezo linaandika Tanzanite yampiga mtu 7 bila ya songa mbele. Tanzanite yampiga mtu 7 bila ya songa mbele. Lakini kimataifa, Rooney bosi mpya Birmingham. Rooney bosi mpya Birmingham. Lakini Messi hatojiunga na timu kwa mkopo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo linaandika Robertinho tutawafunga wote ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Simba yatuma salamu za kibabe kwa Al Ahly. Tanzanite kuivaa Nigeria baada ya kuichapa Djibouti 7-0. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Tanzanite yasonga mbele kibabe, sasa kuivaa Nigeria. Simba yatoa kauli nzito kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Simba yatoa kauli nzito kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Dira na lenyewe kwenye michezo linaandika Gamondi kuwashikisha wapinzani wao adabu. Gamondi kuwashikisha wapinzani wao adabu. Simba yatangaza viingilio mechi yao dhidi ya Al Ahly. Simba yatangaza viingilio mechi yao dhidi ya Al Ahly. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie gazeti lako la mwisho, gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwa asubuhi ya leo kwenye michezo linaandika Simba biashara asubuhi. Simba biashara asubuhi. Aziz Ki kambini Burkinabe, wapinzani wa Taifa Stars kupangwa leo. Lakini kimataifa, Micho atua nchini Libya, Rooney aibukia Birmingham. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Lakini huku Giroud kipa bora, Giroud aibukia kuwa kipa bora. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini